Taarifa nyingine inaarifu kuwa shule za kibinafsi zimehimizwa kutumia vitabu vilivyoidhinishwa na Taasisi ya Maendeleo ya Mtaala nchini KICD pamoja na kutumia vitabu bora kwa manufaa ya wanafunzi. Dan Onyango na taarifa kamili.
Akizungumza baada ya kongamano lililowaleta pamoja wanachama wa muungano wa shule za kibinafsi nchini KEPSA jijini Kisumu, afisa mkuu mtendaji wa KICD Profesa Charles Ochieng Ong'ondo amesema kuwa shule za kibinafsi zimepiga hatua kubwa katika kusaidia serikali kutekeleza mtaala mpya wa elimu almaarufu CBC.
The private schools play a very, very critical role in implementation of the government vision in education, and especially in the competency-based curriculum. I have appreciated the private schools for leading the way in provision of the required infrastructure, leading the way in making sure that we have enough teachers for the learning areas at junior school, and also leading the way even in pedagogy for CBC.
Hata hivyo, Ong'ondo amewahimiza wasimamizi wa shule hizo kununua vitabu pamoja na kupata nakala zilizoidhinishwa na KICD, huku akiwarai wazazi kuwa mstari wa mbele katika kufanikisha masuala ya elimu.
I want to encourage the private schools, if you want to buy books and you want to be sure that they are quality materials, please come to the institute. Because sometimes you have talked about piracy. Yes, there are people in River Road and other corners of Nairobi, in Kisumu, I don't know where they would be, who will get one copy of an approved book. They'll go and produce another many copies. They are bound poorly. The paper weight is not the recommended one. And sometimes they even go and reduce the font. They will make them much cheaper, but the books will not last compared to the books that the government has approved.
Kwa upande wake, Rosemary Birenge ambaye ni mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Kisumu amesisitiza kuwa serikali kuu inashirikiana na shule za kibinafsi ili kuhakikisha wanafunzi wanapata fursa sawa za elimu.
As government, all these children are ours. We don't have public children, neither do we have private children, and they all belong to us. We work together with the private schools. As a government, we support them, we pay for exam fee for all the children. And that is a great support to ensure that all the children transit from one level to another.
The schools in Kisumu are okay, there's no problem, they are doing well. I think they are ready. If you visit them, they are ready for even grade 9 because we started this work earlier than the others.
Nikiripotia runinga Jabali kutoka kaunti ya Kisumu, jina langu ni Daniel Onyango.